Mgombea urais, karibu sana Makambako. Karibu sana Makambako. Ndugu mgombea wetu wa urais, mimi ndiye vikao ambavyo umeviongoza wewe viliridhia na kunipitisha kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Makambako. Mchakato wa kura za maoni haukuwa rahisi, na nilikuwa na mzee wangu Japipo. Wakati tunazunguka kuomba kura, alikuwa ananiambia, bwana mdogo, nikikushinda kubali na ukinishinda kubali, na mimi nitakubali. Nikuhakikishie, amekuwa mwaminifu kwenye hilo. Tulipomaliza tu, Mungu akajalia nikawa mimi. Siku ya pili alinipigia simu saa 12 asubuhi kuniambia, sasa mwanangu, mimi nitakuwa kampeni manager wako, pamoja na kwamba mimi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Ninakushukuru sana mzee wangu Japipo kwa hilo na utayari wako. Na mimi nikuhakikishie, wewe ndio mwenyekiti wetu, nitakupa ushirikiano kama tulivyokubaliana. Ndugu mgombea urais, Makambako ndio kitovu cha mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Huwezi kwenda mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, lakini huwezi kwenda nchi za Zambia na nchi zote za SADC, Congo, DRC na kwingine bila kupita Makambako. Lakini huwezi kwenda mwishoni kwenye mpaka wa kusini unaopakana na Msumbiji kwenye mkoa wetu wa Ruvuma na makao makuu ya mkoa huu wa Njombe bila kupita Makambako. Kwa jiografia ya Makambako, ndugu mgombea wetu mpendwa wa urais, hapa ni kitovu cha biashara. Ndio maana kwa mengi ambayo umeyafanya na umeendelea kuyafanya kwa Makambako, hawa wote walikuja, wengine toka vijijini, wakasema tutakesha hapa hapa kumsubiria mama, tumwambie asante kwa yote uliyotufanyia. Mgombea wetu wa urais, niseme machache hapa mbele yako. Hili eneo ndio eneo la soko kuu la Makambako. Eneo hili umeidhinisha fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa soko la kisasa la mji huu wa Makambako. Nani kama Samia? Tayari wataalamu wameshakuja, wameshafanya kazi zote na wametuhakikishia kwamba muda mfupi wanatangaza kwa ajili ya kumpata mjenzi. Ubarikiwe sana mama. Lakini hapo nyuma umepita eneo la stendi ya mji wa Makambako. Eneo hili na lenyewe limeunganishwa kwenye mradi mmoja na wasoko, na tayari wataalamu wameshafanya kazi yote, wameshaonyesha na michoro ya soko litavyo, stendi itavyokuwa, na sasa utaratibu wa kumpata mkandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi unaendelea vizuri. Tuna uhakika muda mfupi ujao tutakuwa na stendi ya kisasa. Nani kama rais, kama Samia? Nani kama mgombea wetu wa urais? Lakini hujaishia hapo. Huu mji ulikuwa una shida ya maji huko nyuma. Umetuidhinishia shilingi bilioni 43 kwa ajili ya kuleta maji kwenye mji wa Makambako. Fedha hizi zinakwenda kumaliza tatizo la maji kabisa Makambako. Nani kama Samia? Sasa hivi mradi uko asilimia 40 na kidogo unaendelea ujenzi, na tukuhakikishie ni Pata ridhaa na kupita vizuri kwa kishindo Makambako kuwa mbunge, nitakuwakilisha kuusimamia huu mradi ili uishe haraka na matokeo uliyoyakusudia kwa wana Makambako yatokee haraka. Ndugu mgombea wetu wa urais, Makambako ni mji, umetupa na halmashauri ya mji wa Makambako. Hujatuacha kwenye afya, ukasema pamoja na kwamba ni wilaya moja ya Njombe na wapa hospitali yenye hadhi ya wilaya ijengwe hapo Makambako, imejengwa hapa Makambako na imeshaanza kutoa huduma. Asante sana mama kwa upendo huo. Lakini hujatuacha kwenye vituo vya afya, hujatuacha kwenye zahanati, kazi kubwa imefanyika, asante sana. Kwenye barabara tumekuwa tukipata barabara za lami kwenye mitaa yetu. Na mama, ukisema kaneno ili kamji kaendelee kwenda kwa kasi kwa hii miaka mitano mingine, tutakushukuru sana mama, na mimi sina mashaka kwa upendo ulionao kwa wana Makambako, utasema neno. Kwenye elimu, mgombea wetu wa urais, hilo hata jamani niseme na elimu alichofanya, kuna ambaye hajui. Kazi kubwa sana umefanya. Sasa hivi shule sio anasa, na tena kwa upendeleo ukasema vijana wanaoishia form 4 wakakosa ada kidogo ya form 5 na 6, sasa hivi futa na hiyo ili mtoto aende mpaka form 6 ajitengenezee njia ya kwenda kutafuta mkopo aende chuo kikuu. Asante sana mama. Umeme, mitaa yote ya Makambako na vijiji vyote vina umeme. Sasa hivi tunaendelea na vitongoji. Nikuhakikishie hili, mimi wala situmii nguvu kukuomba mama, kwa sababu fedha ulizozitenga na ambazo zimeshushwa kwa ajili ya kupeleka umeme, mimi nitasimamia kuhakikisha vitongoji vyote vinakuwa na umeme muda mfupi ujao. Kwenye upande wa kilimo, mama mgombea wetu wa urais, umetoa pembejeo za kilimo na wananchi wamelima kweli kweli. Na hapa ndio kwenye maghala ya kuhifadhi mahindi ya NFRA. Mgombea wetu wa urais, mama yangu, we una upendo sana na sisi wakulima. Sasa tuna mahindi mengi kweli ndani. Sema neno basi NFRA wafungue pale angalau kituo, watu wapeleke mahindi, kwa sababu tayari wajanja wameshaanza kupita pita huku kutaka kuwalangua wananchi. Tumewaambia tulieni, tulieni, mama atafanya mambo. Nani kama mgombea urais wa CCM? Lakini Daktari Samia, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, tunakushukuru sana kwa uamuzi wa kufanya maboresho makubwa ya reli ya Tazara ambayo ukitokea Dar es Salaam mpaka unafika Makambako, hapa ndio kwenye station ya kwanza inayounganisha reli hiyo na Tazam, barabara ya Dar es Salaam kwenda Zambia. Uboreshaji huo mkubwa una tija kubwa sana na utatusaidia sana kupunguza msongamano wa malori kwa reli hii kusafirisha mizigo mingi kuja huku na kwenda kwenye nchi za Zambia na Kongo pamoja na Zimbabwe ambako wanatumia sana barabara hii. Ombi langu mama, hapa ndio senta ya Iringa, Mafinga, Njombe, Songea, lakini na Mbarali hapa jirani. Mizigo ambayo inakuja huku ishuke hapa Makambako. Tukipata bandari kavu hapa, mambo yatanyoka na mzunguko utaongezeka. Na kuomba mama, sema neno ili kwenye muunganiko hayo maboresho basi kuwe na kituo hapa cha kushusha na kupakia mizigo. Mgombea wetu wa urais, mji wa Makambako Ni miongoni mwa miji michache na maeneo machache yenye upepo mkali. Hapa palibuniwa mradi wa umeme wa upepo. Mradi huu ulipata mwekezaji kwa ajili ya kuuendeleza, lakini bado wanaendelea na majadiliano na Wizara ya Nishati. Ombi mama, sisi tuna andiko ambalo tunataka tumetengeneza mapendekezo maalum. Kwa kibali chako, ridhia mimi nikuletee hilo andiko na mapendekezo na ombi la namna nzuri ya kumaliza changamoto ili huo mradi uanze haraka. Wananchi wale ambao walikuwa wanasema sema kuhusu fidia liishe, na wale wengine ambao walikuwa wanasubiria hapa pazalishe umeme ili kukuunga mkono kwenye juhudi na jitihada zako za msukumo wa matumizi ya nishati safi litekelezwe, kwa sababu uzalishaji wa umeme wa upepo ni sehemu ya utekelezaji wa matumizi ya nishati safi kwa wananchi.